Twende tukapate matokeo, na safari hii hatutaki tu kupata matokeo ya kumfunga Mashujaa, kwa sababu uwezo wa kumfunga Mashujaa tunao. Mashujaa hawezi kulingana quality na Simba Sports Club. Kwa hiyo uwezo wa kumfunga Mashujaa tunao. Tunachokitaka kesho ni kumtawala, ni kumzidi, ni kumuonesha kwamba we are Simba Sports Club, tunaweza tukafanya makubwa dhidi yenu. Ndicho ambacho tunakwenda kukifanya katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kesho hatutasubiri mpaka jua la Kigoma lianze kuzama majira ya saa 1 usiku ndio tupate goli. Tunataka tupate ushindi mapema, watu wa enjoy, watu wafurahie Simba yao.
Kocha Julio anasema ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi.
Tunamheshimu Jamhuri Julio Kihwelo na tunampenda, ni one of our legend. Amefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club, amecheza Simba Sports Club, amefundisha Simba Sports Club na ameshawahi kutaka kuwa makamu mwenyekiti wa Simba Sports Club. Mtu mwenye quality hizi, huyo kwetu ni legend ndani ya Simba yetu. Kwa sisi tunamheshimu na we are very happy kwenda kukutana na mwalimu wetu. Isingekuwa mbio za ubingwa na isingekuwa tamaa ya Simba kupata ushindi, tungetamani kuona Julio anapata mafanikio zaidi akiwa na Mashujaa, kwa maana kufanikiwa kwake ndiyo heshima ya Simba Sports Club. Bahati mbaya tupo kwenye ushindani na sisi tunataka matokeo mazuri. Kwa hiyo kesho tunakwenda kushindana na mwalimu wetu Jamhuri Julio. Mechi itakuwa nzuri, lakini ubora wa timu husika ndio ambao utaamua matokeo katika mchezo wa kesho.
Goli la Chama limefika Kigoma.
Ya goli la Mwamba Lusaka limefika nje, limefika mwisho wa Tanzania kwa maana ya Kigoma. Wana Kigoma wameliona na nimefurahi baadhi ya wana Kigoma wamevaa tisheti hizi kuhanikiza goli la Chama na Chama huku ndio kwao Kigoma. Kwa hiyo amefika nyumbani kwao Kigoma kwa maana ya Muha na ndio nyumbani kwao. Nyumbani kwao ni sehemu moja hapo panaitwa Buzebazeba, ndio kwa Ujiji, katikati ya mji ndio anatokea Mwamba Lusaka, lakini wazazi wake wengi wanatokea sehemu moja, wazazi wake wanatokea eneo la Kibirizi hapo katikati hapo. Ehe, ila ndugu zake wengi wako maeneo ya Kasulu na Nyarugusu. Kwa hiyo amekuja nyumbani kwao hapa kwa ajili ya kuja kuwafurahisha Waha wenzie.
Semaje, kumbe kuna muda tai inakuwa sio tai.
Hata sijui nini kimetokea, yani sijui. Fanyeni muende.